Siku hizi hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kupata au kujua taarifa mbalimbali zinazoizunguka dunia. Hii ni kutokana na kuwepo kwa msaada wa internet. Internet imemwezesha binadamu kugundua vitu mbalimbali ambavyo sio rahisi kuonekana kwa macho. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio yaliyofanikiwa kunaswa na Dash camera. Kama ilivyo kawaida yetu, matukio haya yanatisha. Jiandae. CCTV kamera hii iliyokuwa imetegwa nje kidogo mwa jengo hili ilifanikiwa kunasa mtoto mdogo ambaye alikuwa anatembea kwa mwendo wa ajabu. Emtazama mwenyewe ilivyokuwa. Kitu cha kwanza cha kushangaza, mtoto huyo alikuwa anatembea kwa mwendo wa ajabu. Kingine watu wengi walichojiuliza ni kwamba na iweje mtoto huyo atembee mwenyewe usiku huo wa manane? Je, huyo ni mtoto kweli kapotea ama imekuwaje? Tuone na wewe unafikiria nini? Video hii ilifanikiwa kunaswa na mtumiaji mmoja wa TikTok. Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo walikuwa nyumbani kwao, mara ghafla akamwona binti mmoja anakuja analia, huku analalamika kuwa kuna kitu kimemkaba, lakini kiumbe hicho kilikuwa hakionekani. Ndipo watu wale wakaanza kustaajabu imekuwaje, na ndipo kijana mmoja akasema ngoja twende tuangalie kwenye CCTV kamera imekuwaje. Emtazama ilivyokuwa.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Video hii iliwastua wengi kwa sababu binti huyu anasema kwamba alipokuwa anapita eneo hilo, alipofika kwenye mlango huu na ndipo akaanza kusikia kelele zinatoka katika chumba hicho, na ndipo akaona aende kuangalia kuna nini. Alipoingia ndani na ndipo kiumbe hicho kikamsukuma kutoka nje huku kikiwa kinamkaba, na ndipo binti yule akaanguka chini kwa sababu alikosa nguvu, hakuwa na jinsi ya kufanya. Kiumbe kile kilipomwachia, na ndipo binti yule akakimbia haraka ili aende kuomba msaada. Tukio hili la kutisha lilitokea katika kiwanda hichi ambapo ilikuwa ni mchana kweupe, ambapo vijana hao walikuwa wanaendelea na shughuli za hapo kiwandani. Ilikuwa hivi, CCTV kamera hii ilinasa kuna kijana mmoja aliyekuwa anapita eneo hilo. Mara ghafla nyuma ya kijana yule ikaonekana tena kuna kivuli kama cha mtu kilikuwa kinapita kinaenda upande ule kijana yule alipokuwa anaelekea. Ngoja tuone kama na wewe utafanikiwa kukiona kivuli hicho. Kijana huyu ambaye alikuwa anahusika na mambo ya security katika kiwanda hicho alisema kwamba alifanikiwa kutuma video hii na akadai kwamba hapo mwanzo hakukuwahi kutokea matukio ya ajabu kama haya, na akasema kwamba huenda video hii imetengenezwa. Je, na wewe unasemaje? Ngoja tuone hapo chini kwenye comment. Video hii imetengenezwa ama ni reality?
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe ili siku nyingine tukiwaletea matukio kama haya msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.